Bishop Alfred Bogonko, ladies and gentlemen. Now,
Let me start by saying,
Yeah.
God works in different ways.
yes,
And sometimes, Mungu anaweza fanya kitu kwa sababu anataka kuokoa mtu fulani.
Mhm.
Kwanza kabisa tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu huyu dada aende ng'ambo, alafu ndio character ya huyu jamaa ionekane, kwa sababu if you genuinely love somebody, according to me,
Mm. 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 Mm.
una sacrifice, you wait, unakuwa na patience kwa sababu ya ile upendo uko nayo juu ya huyu mtu.
Mm.
because love is patient.
Love is patient.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu ule amemwambia amemwacha, hakumpigia simu amwambie sasa wewe unaweza kufanya vile unataka, angengojea tu, because alikuwa amemwambia I'm going for 1 year and after 1 year I'll come back.
Mm. Yeah.
There was that breakdown of communication. Angesubiri kidogo. Alafu kama ni mimi yeye, kama nilikuwa nampenda, ningeenda hata nyumbani kwa Diana niwaulize, Diana haja communicate na mimi, what happened?
Mhm.
Anaongeanga na nyinyi?
Mhm.
Then from there
He really tried even asking the gate man, and because now this family is
Mbona anaenda kwa gate man?
sasa angeenda kwa gateman kama alipenda
very well to do.
Eh?
huyu mtu genuinely.
Eh?
Nauliza pasi wewe.
Kama alikuwa anampenda ya ukweli, angeenda nyumbani aulize Diana ana communicate na nyinyi, kuna vile tulikuwa tumepanga. Sasa from there sasa ndiye angemake hiyo decision. Kama ni mimi yeye, ningengojea kidogo.
Something else came up when Diana went overseas.
Yes.
Ya kwamba she got this opportunity, she joined the military, she went for the training.
Yes.
After graduating, she was deployed. All along, this gentleman is not receiving any communication from Diana. Can we really say that he was very impatient?
Yeah, he was impatient.
Yes.
He was impatient because angengojea.
Hey, hey.
Kitu ile unapenda. Kitu ile unapenda sana. I'm speaking from my point of view kwa sababu nimepitia hapo.
Mhm.
When you love something, you will sacrifice for that something. Ukipenda mtu,
Could it be possible that Diana was speaking with her parents and not with...
yes.
Then why was she doing so?
Sasa angeenda sasa angeenda kwa sababu wakati ulisema kwanza, ulisema kwamba there was hakukuwa na communication,
Because how did even wazazi know that she was coming back and Martin didn't know?
Mm.
which means alikuwa communicate sasa na wazazi. Angeenda wazazi wamwambie kwamba hata sisi hatuja communicate na yeye.
Yeah.
Sasa angesema basi kama communicate na wazazi, hata mimi nitangoja, because even the parents were waiting.
Mm. Mm. Mhm.
Another way what I can say ni kwamba pengine ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa
Mm. Yeah.
Mi kwanza naona sasa hiyo ya pili.
sababu mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu akitaka, kama si mapenzi ya Mungu waolewe na mtu fulani, kuna vile
Ehe.
Yeah.
Mungu alitengeneza hiyo njia ndio wa separate.
Mhm. Yeah.
That's what I can conclude.
There you go.
Yes.
Yaani Mungu anaweza enda to an extent ya kupeleka mtu majuu ndio aseparate watu.
Yes. Yes.
Wow.
Yes, kama lakini there's something I know, kama kabisa wewe ni mtu wa Mungu, kuna ile conviction kutoka ndani.
Yeah. Mhm.
Kuna kitu Mungu anawekanga ndani. For example, ule mke niko naye, we met in Bible college.
Yeah.
Na sikuwa ati najua nitaoa yeye, hata sikuwa naona hata hiyo upendo haikuwa. There was nothing like that. There is somewhere nilikuwa nimeona mtu.
Oh, there was another person.
Yeah, na huyu ndio nilikuwa nafikiria nitaoa, lakini huyu naye nilimuona tu nikaona vile ako na sura, vile nywele ilikuwa inakaa imeteremka mpaka inafunika jicho moja.
Mm.
So nikaona huyu nisipooa huyu nitakufa. Kumbe mimi nimepelekwa na emotion zangu. Then Reverend Faith was a student in the Bible college where I was a student. Baadaye yuko mwisho mwisho nikasikia there is something ndani, nasikia nikimuona nasikia kuna kakitu. Na unajua ukisikia kitu sio unaenda unauliza mtu. Then I went I talked to her.
Mm.
Mwanzo mwanzo haikuwa rahisi, lakini hiyo ikaendelea kunisukuma. Nikienda nje nikirudi narudi na ka chocolate. Alafu hata najiuliza kwa nini namletea chocolate and the other ladies in the college na siwaletei.
Mhm.
Mbona usinunue chocolate 10?
Mm.
Mbona siletei hao wengine?
It was just specifically her.
So yes, yeah, I
Yeah.
Yeah.
realized there was something. So baadaye something happened na huyo mwingine na nikagundua it was not God's will.
Mhm.
And baadaye Nikakuja kushukuru Mungu because of what happened baadaye.
Mm.
Ningeoa huyu hata singekuwa mhubiri leo. So I really thank God because mapenzi ya Mungu ilikuwa kwamba nioe Reverend Faith.
Now, najua kuna watu wengi sasa wanauliza, how do I tell God's will that this person that I'm dating ako kwa will ya God, ni will ya God tuingie kwa ndoa na yeye? Mtu atajua aje sasa ni huyu ndo wa Mungu?
Hiyo utajua kwa sababu wakati nilikutana na huyu mdada Reverend Faith, badala ya mimi kukaa mbali na Mungu, alinisaidia sana kukuja close to God. And my relationship na Mungu ikaendelea ku grow.
Grew. Yeah.
You get?
Yeah.
Huyu mwingine nilikuwa namuona tu, nasikia tu anataka niende nimnunulie machips, nimpeleke nje, nini, mapesa zangu, makuku zangu.
Kuku. Yeah.
Lakini Faith alikuwa ananitia moyo tuendelee kumpenda Mungu. Hiyo peke yake inakuonyesha, hiyo ni sign ya kuonyesha this is the right person na huyu ndio Mungu anataka nioe. Na kwa kusema kweli, what has happened in my life when I look back, like last year I was very sick, nilikuwa na cancer.
That's what I have seen there, and I think I need to feature you kumalizia, yeah.
Nilikuwa na cancer and nilikuwa nimepewa 3 months to live.
Yeah.
3 months. Na nilifanyia, yes, adenocarcinoma cancer, it's a very aggressive kind of cancer.
That is what the doctors had said.
Nilifanyiwa operation mbili, very major two operations. And the second one ilikuwa inaitwa Whipple procedure, where they remove everything from the tummy, wanaweka kwa meza, they remove the nini and then they nini. So, but now the way this lady took care of me, unajua kama ni mwingine hata angetoroka.
What do you mean? Mm-hmm.
Ningekuwa a liability, mzigo.
Yeah.
Ananiosha, ananibeba, yani she was there for me. Hata wakati nilikuwa nafika mahali nasikia ku give up, ananiambia kama imani yako imeisha, you can use my faith now.
Hang on mine.
Yes. So, and then I look at the other one, if ni huyo, mimi angeenda na angeniwacha nikufe. So kuna vile Mungu anaona mbele. The Bible says that God has a plan for each and every one of us.
Yeah.
So he knows you from the time you were conceived, and he knows the exact person that he wants you to marry.
Yes.
So kuna vile Mungu anafanyanga vitu mpaka akuconnect na huyo mtu. And baadaye ukirudi unasema Mungu asante, you did this for me.
Am I able to kind of tell, well, I love this person, but deep down somehow I know it is not in the will of God for me to end up with them? Am I able to tell?
You know,
Because the moment someone has been carried by that feeling of loving someone, you don't really want to accommodate any thought yenye inakaa ni kama inataka kucontradict what you're feeling for these people.
Yeah.
And sometimes God could be speaking na wewe unamkemea mpaka kwenye Mungu anaongea unasema shindwe in the name of Jesus.
Shetani najua huyo ni wewe.
Yet it is ya nakujua na sirudi Misri. Am I able to tell that, well, I'm in love with this individual, but I don't know, probably this could not be the will of God?
You will know, because in a relationship, when you are relating, in the process of that relationship, kuna tuvitu tunafanyikanga. Unajua, nilikuambia kwanza, kuna watu wanapenda sio kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, lakini kwa sababu ya emotions, kwa sababu ya attraction.
Yeah.
Ukiona mtu unaona this lady ni msupu, yani huyu dada ni msupu sana.
The physical attraction.
Yani unasikia, yani una emotions zinakuambia umempenda.
Yeah.
But in the process as you relate, kuna tu vitu unaanza kuona, and that's one way wisdom comes in. Unaangalia huyu mtu unaona kuna vitu pengine unaona anajifanya, yani hayuko genuine.
Mm-hmm.
Alafu ukirudi kuna mahali unafika unasikia hauna amani. Unasema, hey, tuna relate na huyu lakini kuna kakitu I add up. And that is why it's very important as a Christian, when you want to enter into a relationship, you seek the face of God.
Mm-hmm.
You pray. I remember after now niliwachana na huyo wa kwanza kwa sababu niligundua alikuwa fake. I went back to Huruma Redeemed Gospel Church in Nairobi. I went to the tent, Kesha. I prayed na nikaandika the qualities of a lady I wanted. Na nikamwambia Mungu, sasa kuanzia leo kwenda mbele, sitaki kwenda na macho yangu. I want you to give me direction. And this is the kind of lady I want. And that's now, and God answers prayers. When we pray, God anasikia.
Mm.
Na anakupatia the desires of your heart.
Is faithful. Yeah.
And then now God led me to Reverend Faith.
Mtu ambaye tulikuwa hata sikuwa ninamuona tu kama kikingi kwa college, but God aliniambia, "This is the lady." Then unajua marriage is not spiritual. Marriage is not spiritual.
Let me sip water.
Unajua kuna watu wanaweka, yani wana spiritualize sana, yani wanaweka kiroho sana.
Yeah.
Unajua we are human beings na tuko na mwili hii.
Yes, we are. Yeah.
Huwezi kuenda useme kwamba sasa nimeonyeshwa ni yule, uanze kuomba Mungu amzungumzie ama amletee mandoto. Hapana. Wewe unaenda, you approach, unamwambia, "Nasikia nakupenda na I want us to have a relationship." And that's what I did. The first time nimwambia nimpeleka out, alikataa. And then now sasa kuna mambo ya kutoka nyumbani, we come from different tribes. Wazazi wanasema, "Oh, I'm a Kisii, I'm married to a Kikuyu."
Backgrounds and
Na tulikuwa tunaambiwa Wakikuyu ni wezi, and hawezi kukaa na wewe milele. But when you surrender to the will of God and God's direction, God will lead you to the person. It doesn't matter whether she comes from which tribe, because I'm married to a Kikuyu and naishi vizuri sana. Sasa watu wananiulizanga, "Kwani munaongeanga lugha gani?" Si tunaongea Kiswahili na tunaelewana. "Mnakula chakula gani?" Kwanza ukioa kabila ni vizuri kwa sababu tunakula mixed grill.
Yeah.
Kama ningeoa Mkisii ningekuwa nakula ugali kuanzia Januari mpaka Disemba. Sasa hii nakula chapati, mokimo hapa na ninafurahia. And yani marriage yetu imekuwa na spice. And I really want to thank God because when I prayed, God gave me this one and she regret. And sisi tuko honeymoon mpaka wa leo.
Allah.
I'm telling you.
And how many years now?
29 years. Or next year we are entering 30 years. My firstborn alimaliza university 2020. My last born anaingia university this year, Kabarak University.
And you're still in honeymoon.
I'm telling you, I love that lady to hell because, relationship is something you build and it's a decision you make.
Yeah.
Kwa hivyo venye watu
And sio kusema kwamba hakuna ups and downs, milima na mabonde iko.
There are disagreements and all these.
Lakini there are disagreements, yeah, but sometimes we sit down and talk.
And
Tunakaa chini, tunaongea, tunasikizana. Kuna wakati nilikuwa nakasirika mpaka nasema sikuli hata hiyo gari yako, lakini baadaye as you grow, as you seek the face of God, kuna vile Mungu anawasaidia, mnapendana, na vile sasa tunaenda kuzeeka ni hata tunapendana zaidi. And I thank God for that. So kitu ya muhimu is to seek the face of God. You pray. Ask God to give you direction. And I'm telling you, God will give you direction and will give you the person of the desires of your heart. And you will enjoy.
now, I want to understand this point. When do I know when the enemy is trying to creep in and cause confusion, but ikae ni kama it is the Lord who is saying no? Am I able to distinguish when the enemy is speaking and when God is speaking?
If you are a prayerful person, you will be able to know this is from the devil and this is from God. Wakati unaomba Mungu atakusaidia, atakuzungumzia. Ndio nakwambia hiyo inner conviction. There's something which will tell. Let me tell you, hata shetani mwenyewe, even your friends, kuna watu wengi sana wafurahii wakati relationship, you are in a very good relationship.
Yeah.
And that is why kuna watu wanakujanga
To poison this other person.
kupoison ya, wanakuja na umbea, huyu mtu ako hivi. Kama mimi wakati nilikuwa naoa, kwanza a very close friend of mine, the person I used to live with together in the house, alienda akaambia my uncle, "Alfred anaoa mwanamke ambaye hazai." Sasa nikauliza, alijuaje hazai na hajawahi olewa? Akaenda nyumbani, yani aliniharibia, akaongea mambo mengi mbaya. Alafu the fact kwamba this lady was a Kikuyu, walikuwa wanasema, "Unajua huyu anaoa Mkikuyu, sijui nini nini, amepotea." Sasa wewe hapana sikiza maneno ya watu, sikiza sauti ya Mungu. If you are a man of the word, unasoma Biblia, unajua Biblia inasema nini. Eh? Na that's why it's very important for us as Christians to sit under men of God ambaye wanakusaidia mpaka naondoa roho ya ukabila ndani yako. Wanakuondolea hiyo roho ya ukabila. Mi naona hata pengine ningeoa mtu wa kwetu angenienda, angeniacha aende wakati nilikuwa mgonjwa aende nyumbani kulima mandizi.
Yeah.
But you know this lady, because ni Mungu alituconnect, amekufa na mimi. Amesimama na mimi.
Yeah.
Hata wakati nilikuwa na kansa, nilikonda, nilikuwa nakaa kama kijiti.
Yeah, tumeona pale.
Lakini yeah, but alikuwa na mimi hapa ananipanguza, she was by my side.
She was by your side.
Alikuwa pale na ananiombea, ananiambia, "Honey, you are not going anywhere, you are not going to die." Sasa niambie, sasa ningepata mtu mwingine ambaye alikuwa kwa mapenzi ya Mungu, si hata angesema sasa, angekuwa kama ile bibi ya Ayubu.
Who was not in the will of God. Angekuacha hapo.
Nasema sasa, si mtukane Mungu ukufe, sasa umekuwa you are useless.
There you go.
But you see, because of our faith, here I am today, still breathing, preaching the word of God and giving hope to the world, to the generations.
To generations. Yet the doctors had given you only 3 months.
I'm telling you, 6, 3 months, na nikaambiwa kukienda sana ni 6 months. And that was last year. But today here I'm alive, and I want even to talk to those people who are suffering from cancer that God heals even cancer because he healed me.
Yeah. Oh, yes.
I am a testimony.
Yeah. Oh, yes. It is not what you have had, it's something you have experienced yourself.
Yes, so yeah, just believe God and trust God, fix your eyes on him completely. Funga masikio kwa masauti zingine, sikiza neno la Mungu. Sikia neno la Mungu, confess the word of God, think about the word of God, stand on the word of God. I'm telling you, the word of God is creative.
Ladies and gentlemen, zimekatika dakika 3 baada ya saa 3 asubuhi ya leo, tukiwa naye mtumishi wa Mungu Bishop Alfred Bogonko. And the topic of discussion that we are having today ni in love but out of God's will. You love this individual so very much, lakini inakuwa kwamba si mapenzi ya Mungu. What are you supposed to do? Maybe you have a question. Maybe you're in such a situation whereby you feel like, hapa kuna issues. There's something that I don't really get. There's something that I don't really understand about this kind of a relationship that I'm having right now.
Yeah.
Ukiuliza swali lako, mtumishi wa Mungu atakujibu kwa njia iliyo safi kabisa. But also Lai Lai, ambaye amebishana na mimi leo sana kwa sababu ya tega sikio, has a question for you.
Anyway, now kwanza kabisa, any question ambayo uko nayo unaweza ukauliza kupitia 23813. That is our SMS line. It's free of charge. Na swali letu kwako msikilizaji na mtazamaji, tunakuuliza what is that one sign ambayo wewe unatumianga, unaonanga hii hapa ni Mungu, no, this relationship is in the will of God.
Yeah.
Sign ambayo hukuonyesha ni gani yenye inakuonyeshanga kwa urahisi? Is it peace? Ni amani? Is it peace of mind?
Yeah.
Ama ni gani hiyo? Ama kama uko kwa marriage, ni sign gani Mungu alitumia?
Uliangalia nini ukajua this is in the will of God? Yeah.
Yes, ilikuwa ni sign gani hiyo? Ndio we also want to share, ndio watu wajue different ways ambazo Mungu huwa anazungumza.
Yeah. And you see also, I like what Bishop is telling us. And it's so good when people share discussions, giving their own examples and experiences. Ya kwamba there was another one that he thought at that time was the one, only for things to turn later.
Yeah.
Na sasa akiangalia mke wake wa sasa hivi, ndivyo anasema kama ingekuwa ni yule, mimi hata labda singekuwa mchungaji.
Yeah.
Yes.
Lakini kuna kitu ambacho amekisema, once you feel something special about this individual, take a step. Let them know, because sasa they cannot know through osmosis. Let them just know ya kwamba you like them.
Otherwise, utaishi hapo to like them, and then mtu mwenye ako na courage atakuja ajizungumze, asonge naye, wewe ubaki hapo ukilia.
Kuna
Ukiuliza Mungu, Lord, why me? Mbona Mungu unani? Sasa unataka Mungu afanye nini?
mtu alisema, once you identify someone and you don't take a step to go and let them know what you feel, you will end up kuosha wageni mikono kwa harusi ya huyo.
Yeah. Yes. Yes.
You know? Ukiambiaga watu, na unajua ndiye nilikuwa nimeonanga before, so just take that step of faith and then you let God really direct your steps. Yes.
Kama ni Mungu amenisikia kutoka ndani kwamba nimependa huyu, na wewe dada, kuna vile pengine Mungu amekuzungumzia na una feel, wacha
Yeah.
Yeah.
kuwa complicated. Unajua kuna yaani unataka kuwa complicated ndio aone wewe si rahisi.
Si mrahisi rahisi.
Wewe ni hard to get.
Kama ni Mungu amesema na unasikia hiyo kitu iko, wacha kukuwa complicated, wewe kubali tu.
Usizunguke sana.
Unazunguka, mwingine anasema wacha tuombe, alafu naomba hiyo miezi 6 ulisema ama miezi 12. Mpaka ndugu anaona hapa sasa mimi nazeeka. Kama unasikia kabisa umeomba na Mungu amezungumza, unasikia kutoka ndani hiyo conviction, this is the right person.
Yeah.
Wacha ukue mgumu, usikue mgumu, kama ni mapenzi ya Mungu, at the end of the day mtaoana.
Yeah.
To stop wasting time ya ndugu na kubali.
Yeah.
Unapenda mtu, mtu ni mpenzi wako, pengine mshaanza kudate, lakini Mungu akiangalia anasema hapana. And that's why we have a servant of God hapa ndani ambaye anatusaidia kujua tutafanya vipi in case ujipate pale, ama utajuaje that which is in the will of God before ujiingize katika any relationship. And that's why we are here for you, of course, ndani ya MBCI TV and Radio, and also MBCI TV YouTube, Facebook, and also MBCI Radio Facebook. Na usisahau tunakuuliza, what is that one sign ambayo wewe unaonanga unajua this relationship is in the will of God? Ama kama uko kwa marriage, ni sign gani ilikuwa inakuwa sure kabisa huyu mtu ndo nitaingia naye kwa ndoa na huyu mtu ndo Mungu amekubali? Ni sign gani ulikuwa unatumia? Na kama bado haujaingia kwa any relationship, what do you think? Ni sign kama gani Mungu anaweza akatumia kukuhakikishia that this person will be ama is in the will of God?
There you go.
Kupitia 23813. That is our SMS line and it's free of charge. And also we have our WhatsApp number 0721105105.
Dakika ni 15 ambazo zimekatika, mpenzi mtazamaji na wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki kupitia MBC Radio, na kuna jumbe nyingi sana ambazo zimeingia hapa. Nafikiri kwamba tutaweza kuzipitia kwa haraka sana kabla ya kurejea katika mazungumzo yetu, na kama kuna swali ambalo uko nalo lakini likuwe strictly about what we are discussing today, mambo yatakuwa ni shwari kabisa.
Yeah.
Anasema hi Kamiti and Lailai, ni Jackie hapa.
Hi.
So mimi I'm in a relationship with a guy. I feel like this guy isn't the same as me spiritually, cause unaweza pata like on Sunday haendi kanisani na yuko off, eti atafuata ya online. Sometimes we argue kwa kitu kidogo sana, eti anataka niende kwake na tunguo twangu alafu atakuja kwetu. Hey, mimi ni mtu wa harusi. Sasa hiyo kitu ikanifanya tukakosana. Tafadhali unasema ningetaka kusaidika. I feel like he's not the one, but because we love each other ndo mtu anakuwa confused, or can I go far? 'Cause I feel kabisa hapa hapana. And thank you so very much. Show huwa inanibariki sana. Sijui mtumishi atasema vipi, but already red flags are all over. That's not even a red flag, it's a red duvet.
Hadi anamwambia aende kwake na tunguo.
Anakwambia mpaka na nguo.
Relationship yoyote ambaye haiko kulingana na mapenzi ya Mungu, saini ya kwanza ni wakati unaona huyu mtu anakuondoa kutoka kwa mapenzi, the will of God.
Yeah. The will of God, yeah.
Yaani ukiona mtu wewe unapenda Mungu, unataka kwenda church, unataka kwenda Bible study,
Yeah.
Ye haeleweki.
mpaka anakuambia sasa wewe ndio pope, unaenda kanisa masaa yote. Uone kwanza hapo, that's a very big question mark.
Anakukejeli. Yeah.
Na ukiona mtu anakuambia kucha na tunguo, Biblia inasema huyu mtu kwanza is not a believer.
Na tunguo.
And in the book of 2 Corinthians chapter 6 and I think verse 14 inasema tusikuwe unequally yoked with unbelievers, kwa sababu sasa huyu atakutoa kwa uwema wa Mungu.
Yes. Yeah.
Hapo Mungu already ashazungumza na anakuambia run
Yeah.
For your life.
for your life.
Exactly.
Yeah. Huyo mtu hakupendi.
Huyo mtu akupendi.
Yeah.
Mtu mwenye anakupenda atakuvumilia,
Yeah.
Yeah.
atakuencourage mjue Mungu zaidi, atakuencourage to come closer to God, atakuencourage mtafute uso wa Mungu zaidi.
Yeah. Yes.
Yes.
Lakini mwenye anakaa nyumbani unaona ako off na hataki kwenda church, dada toroka kabisa na uambie miguu ikusaidie. Yes.
Mwingine hapa anasema praise God my good people.
Okay. Amen.
My name is Benson. Sijui kama ningekutaja jina mimi na mimi. Sitasema kule ambako unatoka ndivyo labda isijulikane.
Unajua Benson ni wengi.
Ni wengi sana. Anasema ya kwamba aliweza kuachana na yule ambaye alikuwa ndio ex wake because baada yake kulipa mahari dowry, yule dada alinyamaza kwa miezi bila communication yoyote. Alafu akasema sababu baada ya mwaka mmoja ndivyo akazungumza, akasema ya kwamba yeye hakuwa tayari kwa ndoa. Kumbuka anasema hivi baada mpaka ya mahari imeweza kutolewa. Alafu anasema na tulikuwa tayari tumedate for 2 years. Anasema ya kwamba I really felt heartbroken because I had desired so much to marry her. It is wise to enter into another relationship if it's God's will, and the previous relationship, was it in the will of God even to begin with?
Mm.
Tunasemanga hivi, better broken relationship kuliko broken marriage.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Heri Mungu alimsaidia hakuingia kwa hiyo marriage, kwa maana akiingia kwa shida, hata kama alikuwa ametoa dowry, Mungu ataleta ingine.
Mhm.
Hiyo haikuwa kwa mapenzi ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Yeah, and that's why I started by saying God works in ways which we don't understand.
Yeah.
Mhm.
So Mungu alisababisha hiyo ifanyike so that he can save this guy.
Yeah.
So you are not supposed to complain.
Yeah.
You're supposed to thank God. Because, yeah, thank God.
Thank the Lord ya kwamba hata mke ingie katika ndoa.
Wacha nikwambie, kuingia kwa marriage ambaye sio ya mapenzi ya Mungu,
Mm.
Utakiona.
my friend, ni ngumu sana. We do counseling and cases in the churches, and when you hear what people are going through, waliingia kwa marriage because hawakutafuta uso wa Mungu, because walipenda vitu.
Mhm.
Ni kama siku hizi, unajua hata siku hizi mtu anasema kama mtu hana gari, hana fridge, hana nini, what will he bring to the table?
Mm.
Some of us, we married, we had nothing.
Yeah.
Mhm.
We started from scratch. Kuna kitu nilikuwa najua, na nilikuwa naambia mke wangu, I have the potential.
Mhm.
Because when I married, I used to stay in a very small room in Eastleigh, section 3.
Yeah.
And uzuri wa kuoa Mkikuyu unapewa kitanda. And I really thank God. Na mimi naambianga wale watu wanaogopa kuoa kwa sababu ya kitanda, wao Wakikuyu, kwa sababu kiwa Mkikuyu unapewa kitanda. So we were given a bed, but we were not able to carry that bed because we did our wedding in Nakuru, kwenda nayo Nairobi.
Eh.
So tulienda tukaweka mattress chini and tulianza maisha.
So mpaka huku ana ya kubeba kitanda.
Sikuwa nayo, vitu zangu zilikaa hapa Nakuru for one year. Hata kitanda, kila kitu ile nilipewa.
Kukosa ka kitu ya kubebesha.
Yes, sikuwa na pesa. In fact, we started from zero. And my wife came from a well of family. Na mimi nilitoka huku kwingine mahali hata maskini walikuwa wanatuita maskini.
Mhm.
Yeah.
Lakini nilikuwa namwambia we are going somewhere.
Ipo siku.
Kuna mahali tutaenda. Wewe amini na mimi.
Mhm.
Na believe you me, when we look back now and see what God has done.
Hey.
And that is the mistake people do make. Kwamba you are entering into a relationship because ya vitu.
Yeah.
Vitu zinakujanga. And let me tell you, hakuna kitu kizuri like when you are building mambo yenu together.
Your life together.
Yeah.
Hakuna mtu atasema hii ni nyumba yangu, hii ni gari yangu, hii ni nini yangu. Tunasema hizi ni vitu zetu because tulitafuta pamoja
Mm.
Pamoja.
na tumesaidiana.
Yeah.
Tumesaidiana by the way.
Mm.
So relationship ya kuingia kwa sababu ya vitu haisaidii. Kwa hivyo kuna kitu Mungu anafanya akakuondolea huyo. Sasa don't complain.
Mm.
Wewe shukuru Mungu na ambia Mungu akupe direction. And God will give you a partner of the
Amen.
Mm.
desire of your heart.
There you go.
Hapo penye umesema it's better a broken relationship than a broken marriage.
Relationship.
Yes.
Sasa tuseme kuna msikilizaji ama mtazamaji yako kwa marriage na amesha realize hii marriage, kumbe huyu mtu hata hakukua kwa mapenzi ya Mungu, lakini nilishaingia kwa marriage.
Guy.
Can it be redeemed?
What are you trying to say?
Anaweza akafanya aje sasa akisha realize hivyo? Because God, Mungu atamuhurumia, msaidie, ama what will happen?
There is something I know.
Mm.
Kuna watu walioana na haikuwa na mapenzi ya Mungu, ama mdada alikuwa ameokoka na akaolewa na mtu hajaokoka, lakini baadaye kwa sababu mdada alifuata Mungu na kutafuta Mungu, kuna vile Mungu anarestore na anaredeem marriage.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Au ukiomba bado Mungu anasikia maombi, in a way God anasave bwana yake, na hiyo marriage inakuwa redeemed na
Mm-hmm.
Yeah.
inakuwa restored.
Mm.
So there is a possibility kwamba things can change.
Okay.
Yeah.
Mm.
We have seen people who have gone through hell in marriage, but as time goes by, when they come back to their senses and they turn to God, they start
Mm.
Things change.
seeking the face of God. Mungu anaanza kubadilisha. Mama anaanza kuombea bwana yake. Bwana anafika mahali siku moja anamwambia, mami, leo nasikia tuende kanisa na wewe. Na akienda kanisani anaokoka.
Mm.
Na sasa hiyo ukiona hao watu, hiyo marriage inakuwa mzuri, wanapendana, hata wakitembea kwa barabara wameshikana mikono,
Yeah.
Yeah.
yani wanafurahia. So there is a possibility kwamba they made a mistake, yes, but God is a God of second chance.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So kwa hivyo wanaweza kuomba Mungu aredeem na restore your marriage.
Okay.
Yes.
Kuna huyu ambaye anasema morning, mimi nilikuwa kwa relationship, jamaa akaniintroduce kwao, pia mimi nikamuintroduce kwetu, tukapanga kuoana. Nikaenda Nairobi for only one week. Now, one week we are talking about, tuseme alienda Monday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Friday, Saturday, Sunday.
So siku 7. Kurudi. Na ameenda siku ngapi? 7.
7.
7.
Kurudi nikapata tayari alikuwa amemweka msichana mwingine ujauzito. Alafu anataka mimi nimfunike anioe ndiye asioe huyo mwenye amemweka ujauzito. Nikakataa. 1 year later alikuwa ameweka wasichana 6 ujauzito.
Oh.
Shiro kutoka BGM.
Shiro, Mungu anakupenda sana. Mungu alikuokoa. Alikuwa kwa sababu huyu hiyo roho ako nayo, hata mungeoana angeendelea
Mungu.
Angekuonesha kivumbi.
kuweka wasichana wengi, angeendelea kuweka wasichana mimba. Kwa hivyo wewe utarudi kwa Mungu, uinue mikono juu na ushukuru. Mwambie Mungu asante, uliniokoa kutoka kwa hii nyang'au.
Yeah.
It's true.
Kwa hivyo we thank God Shiro alienda Nairobi.
Yeah.
Wow.
Mwingine anasema someone told me if it's God who has confirmed, hadi asipomwambia for 5 years hakuna mahali ambapo ataenda. Alafu anacheka, unasema good morning. Hayo upande wako?
Anasema anaitwa Samuel. Anasema now I cast out the fear of marriage. Now I change my mindset. God has promised and now I hold unto that promise.
Yeah. Bishop, the moment you have realized ya kwamba, well, I love this individual, na watu wengi sana wako na maswali hapa and probably we might not have time to tackle every question because pia sometimes unapata kwamba maswali mengi yanafanana. The moment you have realized ya kwamba, well, I had loved this individual, nimempenda nini, but it's not in the will of God. How do you now let them know?
The person you love.
Utamwambia tu we kwenda huko, mi si ya mapenzi ya Mungu ama how now do you end things in a good way?
You know, relationship people communicate.
They do.
So if you've come to a point where you realize that this is not the will of God, you just, na Mungu amekuzungumzia na umesikia sauti ya Mungu, unamuita, mnakaa chini, unamwambia hii relationship yetu kweli, si ati kwa sababu nakuchukia na sitaki tuingie kwa shida baadaye. Mi naona hatuendi mahali, naona tutafute Mungu atupe direction.
A very nice way to say goodbye.
Yes, Mungu atupe direction. Na unajua kama unapenda mtu na ni mapenzi ya Mungu, hata ukitaka kumwacha utarudi tu. Huyo nyoka yangu nakwambia, kuna wakati nilifika tukaenda Central Park, nikamwambia hii mambo mimi naona tuachane nayo. Wakati alienda tukaambia bye bye. Alifika jioni tulipigiana masimu.
Bye bye.
Kwa sababu it was the will of God kwamba huyu ndio mtu yako. Hata ukienda mahali unasikia hapana, una miss huyo mtu. Hiyo ninakwambia kuna kakitu ndani, kuna conviction ndani. Kuna vile Mungu, kuna vitu Mungu ametuwekea.
So it's possible watu wakiachana na ilikuwa kwa will of God, Mungu awarudishe.
Yes, so yes.
Na sasa venye watu wanasemanga usiwahi rudia ex wako.
Sasa kama ni mapenzi,
Probably not going back to the ex depends on the circumstances under which.
exactly. It depends on what she did.
Okay.
And like now, if the relationship is not in the will of God, huyu mtu anataka kuingiza kwa dhambi.
Yeah.
Ah, yeah.
Unaona hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Yes.
Hiyo relationship sio iko kwa yes.
Ama you realize he was cheating and you know.
Ama anakutoa kwa your faith, kwa imani yako.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hataki uendelee kuamini Mungu na kufanya kazi ile Mungu amekuitia. Hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
Yeah, lakini kama ni kitu ingine ambaye si kitu nini, Mungu anarejesha tu.
Yeah.
Yeah.
Hello MBCI, swali might be different then nafikiria kwamba kama ni different huenda labda kwa njia moja au nyingine haliko within the boundaries ambazo tunazungumzia leo. Kuna huyu ambaye anasema hi Lailai, and there is also power of the tongue, cause mimi I was watching wedding cause I loved wedding sana. The bride alikuwa anaitwa kama mimi na nikasema in Jesus name nitaolewa kwa harusi, and that's what happened in the year 2020. Guess what? The name of the bridegroom matches the one I have. So anasema the power of the tongue. Upande wako?
Florence anasema amen, kusikiliza mtu wa ndani juu wewe juu we better a broken relationship than a broken marriage.
Yeah.
So anasema yeye ni kusikiza mtu wa ndani.
Yeah.
Following from Marsabit anasema you know it's God's will since there is certain peace within you and once you are around that person Kuna ile amani unasikia, so yeye anajua that is the will of God. Anaitwa Damida.
There you go. Anasema praise God, good people, mimi ni dash dash, nilikuwa na date na girl kwa sababu sura yake ilikuwa ni nzuri sana, lakini karakta yake haikuwa nzuri, juu maneno yake yalikuwa tu na udunia tupu. But mie mtu wa kiungu tena alikuwa anapenda sana pesa yangu, sio mimi. Alafu nasema, alafu alikuwa ni mjuaji na mnywaji wa vileo. Nifanye vipi na yeye hataki neno? Nafikiria kwamba la kuachana. Sasa kama mpaka anakunywa pombe
Huyo Mungu ashamjibu, anataka.
badala ya kunywa ujipawa ana
Kuna ujipawa na maziwa.
you know. Haya, wa mwisho upande wako.
Mwingine anasema pia hapa, anasema for me it's the peace of mind, ndo hiyo sign huwa ninatumia. But then mchungaji, is it possible, is peace a way of God telling someone that now this is the right person?
No, because there are people who have a relationship with married people. And na wamenunuliwa hata manyumba na wanaishi kwa hiyo nyumba na wako na peace. But it's not in the will of God.
Yeah.
Na wanasikia wanasema mimi tangu niolewe na huyu nasikia niko na amani.
Ilhali mwenye amemuoa
What?
Na ni mtu ako na bibi mwingine.
ni mtu ambaye ako na ndoa ingine. Yeah.
So peace. Kuna watu wako na nini na wako na hiyo peace.
Kwa hivyo watu wasipime.
Anakula pesa za watu na ako na peace. Na hiyo pesa ndio imempatia peace. So huwezi kuniambia sasa hiyo ndio inafanya mtu anasema hii ni mapenzi ya Mungu.
The peace will come at the point whereby you see all these other things are ticking.
You know, we have two kinds of peace. There's that peace that comes from God,
Yeah.
Yeah.
and there is that peace which comes from
You wanting to be comfortable.
exactly you wanting to be comfortable. Yeah, ile amani ya ulimwengu inaletwa na pesa, inaletwa na pressure, inaletwa na maisha mazuri, sura nzuri nzuri.
Maisha mazuri, yeah. Sura nzuri nzuri. Yeah.
Yeah, so unaweza kuwa na hiyo peace na bado relationship yako is not godly. It's not according to the will of God.
And of course kuna mwingine hapa ambaye nimeona akisema ya kwamba yeye aliona ya kwamba si mapenzi ya Mungu because every time walikuwa wakizungumza na huyu probably and they are joking and this guy used to tell her, mimi naweza kupiga wewe. But he's saying it in a jokingly manner, laughing, alafu anamwambia but siwezi.
Hey.
Ati na akairudia mara kadhaa and one day ndivyo akamuuliza, mbona huwa unapenda kurudia rudia ya kwamba unaweza nipiga? And the guy smiled and said huwa ni kujoke tu.
Sasa hizo jokes ni mbaya kwa sababu there's something you said about the power of the tongue.
Yeah.
Yeah.
And ukiona mtu anasema kitu sana, hiyo ni kitu iko ndani yake.
Yeah.
Because the mouth speaks on from what is in your heart.
Yeah.
Yes.
So ukiona mtu anakuambia, kama huko kwetu ukisikia mtu anakuambia nitakukata masikio, nitakukata masikio. Na seriously usipochunga huyu mtu atakukata masikio. So kwa nini unamwambia unataka kumpiga?
So once they keep on repeating something that is not really good.
Yes, because hiyo ni kitu iko ndani, and what you say, it's what comes to pass.
Yeah. Exactly. Because it's from the abundance of the heart.
Exactly. It's from the abundance of the heart.
Yeah.
So everything you say, it comes from your heart. Kwa nini amwambia anampenda?
Yeah. Yeah.
Because she's supposed to speak positively.
Yeah.
Yeah.
Yeye anaongea negative. Yeah, so
Okay. Wa mwisho hapa ndivyo sasa labda utupe your parting shot. Anasema nisimtaje jina, lakini anasema ya kwamba kwa sababu ya vile ambavyo aliona kwao nyumbani, babake alikuwa so brutal. Like alimsumbua mamake for a very long time. Na wakati mwingine anasema kuna wakati ambapo alikuja akapata mpaka baba amemshikia mamake kisu akitaka kumdunga. And of course akaintervene, akapiga mawe na majirani wakakuja, and then after that that marriage ikaharibika. Anasema ya kwamba because of that huwa ako na hiyo trauma that every time a gentleman atamuapproach she cannot even be able to tell whether atakubali ama hatakubali, because every time akikumbuka what she saw that day wakati babake alikuwa anampiga mamake, huwa inamfanya anakuwa so confused na kuanza kuona kana kwamba watu wote wako hivyo. What about such a person?
sasa mtu kama huyu kitu naweza kumadvise, yeye sio baba yake na yeye sio mama yake.
Yeah.
Yeye anatakikana kuamini Mungu na amwamini Mungu kwamba God can give her the desires of a person anahitaji, na aombe Mungu amsaidie, kwa sababu shetani anatumia hiyo kuonyeshana kwamba watu wote ni wabaya.
Wabaya.
Na kwa kusema ukweli, si watu wote wabaya.
Yeah. Yeah.
We are not the same.
Yeah.
Yeah.
We are not the same. We are not born the same.
Yeah.
Baba yake alikuwa na issues.
Na issues za baba yake asiwezi kuwa ni issues kila mtu ako nayo. Kwa hivyo kuna mahali Mungu amemwekea mtu mzuri ambaye hana character na tabia kama za baba yake. Kwa hivyo the enemy now is using this to prevent her from going to her next stage of life.
So the enemy could be using this kumfanya.
So kitu anaweza fanya ni kwamba you need to rebuke that kind of a spirit. Because that's a spirit. Hizo ndio zinaitwa, hata zingine wanaitanga generational curses, zinatoka kwa wazazi, zinakuja kwa watoto. Hizo maroho tunakataa. Wanakataa katika jina la Yesu.
Amina.
Unaikataa katika jina la Yesu.
Ameongeza hapa, anasema ya kwamba sasa amejaribu four relationships, but most of the time yeye ndiye huwa anazi end because akiangalia naona ni kana kwamba they will end up vile ambavyo aliona kwa nyumbani. Yeah, I think this could be a very dangerous trap.
Yes, that's a very dangerous trap and amekuwa na ile kitu naita ana assume kwamba tukiendelea hivi huyu naye pengine atani, yani anaogopa kuwa hurt. She's fearing for the unknown. And once you allow the spirit of fear to come in you, you are done. So ni yeye achaze neno la Mungu kwa hiyo pengo kwa sababu mahali kuna faith, fear inaondoka. Aamini kwamba God will give her the right person. Na asikuwe na hiyo, na akataa hiyo roho na ikemea kabisa katika jina la Yesu.
Amina.
Yes.
Amen.
Dakika 35 zimekatika baada ya saa 3 asubuhi ya leo, so nafikiria kwamba upande wako as we prepare to wind up.
Anasema I've learned not to listen to people but what the Spirit of God says.
Yeah.
Huyu anaitwa Samuel.
Okay.
Na anamuona pale Mary anasema powerful topic, thanks my bishop. Anaitwa Mary wa Mushi.
Okay. Now, as we wind up on this particular conversation then, what will be your parting shot as far as mtu utajipata katika hali ambayo you love this individual but it is not God's will?
What I can say, because it is possible kwamba watu hujipata in a relationship which is not according to the will of God.
Yeah.
Once you realize and you start seeing the signs kwamba this is not the will of God, quit. Because if I'm in a relationship and somebody wants me to sin,
Yeah.
hiyo inanionyesha kwamba hiyo red flag tulisema,
Yeah.
you just quit. Yeah, because hiyo inakupeleka mahali pabaya.
Yeah.
Ama you are in a relationship ambayo imefanya your relationship with God imekuwa strained.
Yeah.
Ile utamu ya kumtumikia Mungu, ile utamu ya kupenda Mungu, ile utamu ya kuja karibu na Mungu, badala ya kuja karibu na Mungu unajipata umerudi nyuma, hauna ile desire hata ya kwenda church, hauna desire ya maombi, hata maombi imekwisha.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Yani hiyo quit. You are in a relationship pia unaona even aibu kupita area fulani.
Mm-hmm.
Kuna watu wako na relationship, yani hauna freedom. Because nasema nikipita hapa watu wata nini.
Mm-hmm.
Hiyo kwanza hapo hiyo ni mbaya, wachana nayo.
Aibu, what does that mean?
Aibu namna gani?
Ya, relationship kuna vitu umeona zinafanyika, wewe mwenyewe zinakuletea aibu.
Oh, okay. Vitu vinafanyika na the other person.
Yes, ama kuna vitu zinafanyika relationship yoyote ufeel free kwamba watu wa nini unataka kujificha ficha, hiyo relationship is not in the will of God.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Is it possible for people to just decide like, oh no, we are relating, but because ya kutaka mambo mingi, hatutaki mambo mingi, let us first of all keep it private until such a time when we are supposed now to make it public?
Yes, but yeah, vile muta agree as you communicate.
Yeah.
But you know, your relationship unaweza kuweka private mpaka hata karibu na harusi kama mnataka kufanya harusi.
Mm-hmm.
Lakini kitu nilikuwa nasema, in order for you to know that you are in a relationship haina mapenzi ya Mungu, kuna signs Mungu analetanga. Kuna tu vitu
Yeah.
Ni signs kama zipi?
unaanza kuona kama sasa, jamaa anakuambia muende mfanye usherati.
Yeah.
Yeah.
Anaanza kukuambia muende kwa club.
Yeah.
Anaanza kukuambia, ama mdada anakuambia wachana na mambo ya Mungu, twende tukafanye hivi.
Mm.
Sasa hapo umefanya umeokoka sana.
Unajifanya umeokoka. Yeah.
Vitu kama hizo. Yaani vitu ambao zinakuondoa kwa the love of God, kumpenda Mungu, from your faith. Those things hizo ni Ni signs za kuonyesha kwamba you are in a wrong relationship.
Yeah.
Na what are some of the signs sasa za kuonyesha you're in the right relationship?
Okay.
The right signs za kuonyesha you are in the right relationship ni wakati unaona hiyo relationship imekusaidia hata kuja karibu na Mungu sana. Inakusaidia kupenda Mungu sana. Na pia kuna hii relationship unakaa nayo kama mimi, mke wangu alinisaidia sana even before we got married. Mimi nilikuwa mshamba sana. Hata kuvaa nilikuwa navaa socks zingine na nini, naniambia watu wavaangi hivyo, hebu toa hizo socks. So nikagundua kumbe watu wanatakikana kumatch. Unaona hiyo ni relationship ya kusaidia. Ananiambia nonyolewe, fanya hivi, fanya hivi. Like now mimi Na unyoe hivi.
Na unyoe hivi.
Mimi sipendangi ndevu by the way. But my wife na my daughters, they love. Wananiambia daddy, tubebee hizo vitu kwa sababu sisi hatuna. Sipendi. Lakini kwa sababu sasa hiyo ndio inawafurahisha, nafanya hivyo. Sasa Anakwambia unafanya hivi, fanya hivi.
Unaweka tu.
Anakuambia sasa kuna wakati nilikuwa nampelekea do tukiwa college, namwambia shika hii, ananiambia hapana, hiyo weka, tutatumia wakati tumeoana. Si unaona huyu ni mtu anakufikiria vizuri. Na sasa unaona I'm in the right. Lakini kuna ule yeye anataka kuitisha pesa, akwambie nitumie pesa hii, anakuambia hivi hivi. Yaani she doesn't love you because of who you are.
She loves what you are.
She loves you because of what you are offering.
You have.
You get?
So whatever you are offering, once it comes to an end, she will also leave or he will also leave.
Hiyo relationship yeah, Exactly.
Yeah.
Kwa sababu mtu akikupenda kwa sababu ya vitu, siku hizo vitu zitaisha. Hiyo nini inaisha.
Itakufia hapo.
Itakufia hapo.
Yeah.
Lakini mtu mwenye anakupenda with the love, unconditional love, akupendi because of ABCD, that is a relationship iko kwa mapenzi ya Mungu.
Amen. Na watu watangulize maombi zaidi.
Ni maombi, hiyo ndio naambianga watu, maombi number one. Because watu siku hizi wanakujanga na with different sura. Yes, but when you pray, there is a way that God, hata Mungu anaweza mtu anaweza kuwa anaenda kufanya kitu mahali, Mungu akupitisha hapo, akuonyesha, unaona ule mtu anakuambia, angalia. That God reveals things in mysterious ways.
Like someone is doing something wrong, and God will cause you just to be around uone.
Exactly. Exactly. Like the relationship I had before Faith, huyo lady hata nilimtafutia kazi. Sasa huko mahali anafanya kazi, akaanza kupush na bwana wa mtu. Sasa mimi sasa mimi nikaambiwa, my friend called me, akaniambia we kuja.
Hey, huyu naye alikuwa amekuonyesha kivumbi, eh.
So when I came, I went to the house of that lady. Nikapata ako na masofa set zingine noma sana. Hey, nikamuuliza fulani, na hizi ulifanya? Ananiambia ni Yesu. Nikasema hapa hakuna Yesu. Kuna vitu naangalia unaona hapana. Kumbe jamaa amemnunulia mavitu. And then tukiwa tumekaa hapo, somebody comes in with a pickup, amebeba maji. Na anakuja amebeba maji na mitungi, anaingia kwa nyumba na anaingia bedroom. Nikamuuliza na nani ameingia kwa bedroom yako? Ati is my, anaingia mpaka mahali unalala na mimi mwenyewe sijaingia huko. So nikagundua sasa Mungu anasababisha tu una discover kwamba you are with the wrong person.
You will, yeah.
Yes.
And that is why I'm telling you, it's very important when you are in a relationship, tafuta Mungu sana.
Yeah.
Omba Mungu usiku na mchana.
Yeah.
Because once you get married,
Yeah.
maisha ikiwa ngumu, you can even commit suicide.
I'll one time give you a tegaskio that's based on a very real story of a friend of mine who prayed. And then one Saturday as he was praying, Mungu akamwambia, kesho enda kwa church fulani. Na it was strange kwa sababu sasa akashindwa hiyo church hata sijai taka kwenda huko. Funny enough, I don't even love their doctrine. But akasikia tu niambia aende huko. We. Ile siku alienda, alipata ndio yule mwenye wamekuwa in a relationship na yeye ndio wanaintroduciwa huko, wanapanga harusi na mtu wa huko.
Yeah.
Karibu anguke kwa mlango. You know, ile wanasema tunatangaza kwa mara ya kwanza harusi kati ya.
Yeah.
Akapata mwenye anasimama ile amekuwa kidate.
Hey.
You know? Ananiambia and he felt it. Akasikia sauti inamwambia go to this church. Na anasema I don't love this church. I don't love their doctrine, the way they preach. But akasikia the conviction ya kwenda huko iko very high. Alipoenda alipata yule mwenye amekuwa in a relationship with. Ndivyo Mungu akamwambia I just wanted you to come and see the kind of a person that you have been dating.
It happens.
Ndiye huyo sasa anaelekea kuwa mke wa mtu.
It happens because It's true. There was a guy who came to our church when we were still in Nairobi.
Yeah.
And akatoka kwa kanisa ingine, akakuja akaniambia nisaidie, I moved here and I was planning for a wedding. Sasa na tumekaa na yeye na tukaanza kupanga harusi. So wakati tulipanga harusi, siku moja nikasikia, mimi nilisikia, hey, something is not So nikaulizia one of the elders in the church.
There is ish, ish.
Akaniambia anajua mahali huyo anakaa. Nikamwambia I feel like we need to go there. So wakati tulienda, kabla tujaingia kwake, nikaingia kwa huyu mzee nikamuuliza, how do you know this guy? Well, you are the one who brought him to our church. Na akaniambia hivi, simjui vizuri, lakini nikasikia kuna question mark. So wakati tulienda pale, akamwambia twende. Kufika kwake tukakuta mama kwa nyumba na watoto. Na hao watoto wana ni photocopy ya huyu jamaa.
Huyu jamaa.
Then kuangalia picha, jamaa picha yake iko hapo kwa nyumba. And then my wife, Reverend Faith, walisoma na huyu mama Mukumu Girls. Sasa tukaanza kuuliza, akasema ninajua harusi inapangwa. Huyu jamaa huyu ni bwana yangu, nimemnunulia taksi, hiyo taksi anatumia ni mimi nimemnunulia, sijui nini nini. Sasa na harusi ilikuwa ikue Saturday.
Saturday.
Keki zimeletwa, kina watu wanatoka Western. Ni Mkisii na wao from Western, ni Mluya. Then what I did, wakati jamaa alikuja, tulingojea mpaka akaingia. Nikamuuliza, kwa nini unatufanyisha kazi kama hii? Alistuka. Then nikaenda nika cancel hiyo harusi na nikaandika kwa gate no wedding. Nakwambia mama naye alikuwa amefanya nini, ameenda mpaka kwa NTV, sijui nini, ma TV zote. Saturday nilimwambia caretaker funga mlango, na mimi nikakuja hapo nikaona ma TV zimekuja hapo, tukacancel hiyo harusi. So
To be a drama of its own.
Ingekuwa na drama na mimi mwenyewe ningeaibika. You get? Lakini kwa sababu ya hiyo kusikia sauti ya Mungu, nilisikia hii harusi ninaona giza. Sioni mwangaza. Hata mganga ananiambia hii harusi unaisikia aje? Akaniambia si feel. So we had to go and find out. So as we pray and as you pray, kuna vile Mungu ana reveal vitu. So maombi is very important, na ndio naambia watu waingie kwa maombi kabisa, kwa sababu marriage is not a joke.
Yes. Yeah.
It is not. Ladies and gentlemen, tumekuwa naye mtumishi wa Mungu kama vile ambavyo umeweza kutazama kipindi hiki, na pia wewe ambaye umeweza kukisikiliza, Bishop Alfred Bogonko in Love But Out of God's Will, akielezea what you're supposed to do and some signs that actually that person that you feel you love them, huenda si yeye, huenda Mungu kabisa hataki uwe hapo. And you know, sometimes we force red flags to be green flags, and then later we suffer a lot and we start regretting why did we get there. So tunaomba ya kwamba going forth, wewe ambaye uko katika hiyo hali ya confusion, you don't know what's going on, the Lord is going to order your steps and he will give you knowledge and wisdom and what you're supposed to do. Na kama kuna yule ambaye amejificha, we pray ya kwamba somehow God will cause something ifanyike.
Yes.
Na upate huyo mtu pa
Anikwe. Eh? Vitu vimefichwa kwa giza.
Vifichuliwe.
Vianikwe.
Yes. So that is the conversation today.
Yeah.
Thank you so very much for being with us here today.
Thank you.
Najua kwamba kuna sehemu ile ya Je Wajua, zimesalia dakika 13 ndivyo iweze kutimu mida ya saa 3 asubuhi ya leo.
Najua kwamba time yetu imekimbia sana.
Yeah.
Saa 4 kamili tutakuwa tunamaliza kipindi hiki.
Sure.
Na pale saa 4 hapo ndipo utakuwa unapatana na Jacinta Githenya, wale ambao wanasikiza radio wakiwa na Sylvia Wanja ndani ya kipindi cha Inuka Show. Hapo saa 4 watakuwa wanaingia hadi pale mida ya saa 10, na pia lunch hour tuko nayo hapo 12:30, na saa 10 utakuwa na news ukiwa na Vincent Kimutai, and then 4:15 hapo utakuwa na MC Kingori wakiwa na Faith Mwema ndani ya kipindi cha The Vibe Show hadi pale mida ya saa 2 usiku.
Yep.
Na of course ndani ya MBCI TV and Radio pia you will get the best, best, best gospel music na pia the best sermons kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William na pia watumishi wengine wa Mungu. Na pia utapata lunch hour, morning devotion, amazing movies na vitu vingine vingi Ambavyo tumekuandalia.
That is very true.
Yeah.
Lakini kabla ya kuweza kuendelea hata na zaidi, wakati ambapo imesalia dakika 8 iweze kutimu mida hiyo ya saa 4 ambayo Kanja na kueleza kwamba ikishafika kutakuwa na mambo mengi kama vile ambavyo amekuelezea. Itakuwa ni muhimu sana sasa tuingie katika sehemu ile ya Je Wajua, na leo tunaangazia vitu ambavyo mpenzi wako anaweza akakulazimisha kuvifanya ambavyo vinaashiria ya kwamba hakupendi, vitu ambavyo mpenzi wako anaweza akakulazimisha kuvifanya ambavyo vinaashiria ya kwamba hakupendi. Ladies and gentlemen, Je Wajua?
Karibuni tena kwenye segmenti yetu ya leo ya Je Wajua. Leo tunazungumzia mahusiano. Unajua, mara nyingi tunajipata tukiwa deep in love kiasi kwamba macho yetu yanafunikwa na tunashindwa kuona red flags. Je, wajua kuna vitu ambavyo mtu anayedai anakupenda atakuambia ufanye ilhali ni dalili tosha kwamba hakupendi kabisa? Yes, you heard me right. Let's break it down. Kwanza kabisa, kataa marafiki zako au familia yako kwa sababu yangu. Je, wafahamu kuwa hii ni red flag kubwa sana? Mtu anayekuambia mpenzi, sitaki uongee na fulani, au hiyo familia yako inatuletea drama, wachana nayo, mara nyingi haonyeshi mapenzi. Hii ni njia ya kukutenga na watu wanaokupenda ili ubaki peke yako na uanze kumtegemea yeye kwa kila kitu. Mtu anayekupenda kwa dhati ataiheshimu familia yako na marafiki zako ambao wamekuwa sehemu ya maisha yako tangu utotoni au tangu mwanzo. True love multiplies your connection, it doesn't divide them. Pili, badilisha mwonekano wako au tabia yako ili unipendeze. Akianza kukuambia mpenzi, nataka upunguze uzito, usivae hivi, vaa hivi, hiyo tabia yako ya kucheka sana siipendi. Hold on a minute. Kuna tofauti kubwa kati ya kukusaidia ukue na mtu anayejaribu kukugeuza uwe mtu mwingine ili utimize matarajio yake. Mtu anayekupenda atakupenda pamoja na mapungufu yako, upweke wako na yale yanayokufanya uwe wewe halisi. Ukiona anakulazimisha ubadilike ili akukubali, fahamu kwamba unapoteza utambulisho wako kwa mtu anayependa picha aliyojichorea kichwani na bali sio wewe. Tatu, nipe password zako zote za simu na social media. Hili linawasumbua wengi. Wengi hudhani kwamba hii ni ishara ya kuaminiwa, lakini mara nyingi ni dalili ya insecurity and control. Katika uhusiano, privacy bado ni muhimu. Kila mtu anahitaji nafasi yake binafsi. Mtu anayekulazimisha umpe password zako zote na anataka kufuatilia kila chat, kila simu, kila location, hakujengei trust, anakudhibiti au anakulimit. Love is built on trust and not surveillance. Na mwisho, kama unanipenda kweli, fanya hiki ili unithibitishie. Kama unaambiwa ufanye jambo linalokwenda kinyume na misingi, maadili au amani yako kwa kisingizio cha kuthibitisha mapenzi, hiyo sio love, ni emotional blackmail. Mapenzi ya kweli hayakulazimishi kujiumiza, kujidhalilisha au kuvunja misingi yako. Mtu anayekupenda atalinda heshima yako, maadili yako na amani yako, bali sio kukusukuma uvivunje. Kwa hivyo, fungua macho yako, usichanganye toxic love na mapenzi ya kweli. Protect your peace, protect your heart. Hii ndiyo Je Wajua. Jina langu ni Nimfa Mwaura.
Now, 6 days to go, ladies and gentlemen, na hiyo ni sehemu ya Je Wajua kukuonyesha viashiria ambavyo vinaweza kwa njia moja au nyingine kukuambia kwamba huyo mtu ambaye unasema unampenda yeye mwenyewe hakupendi.
Hakupendi, wewe ndio unampenda.
Wakati ambapo anakulazimisha mpaka kumpatia password zako zote, anataka kujua una chat na nani na kwa nini. Ni vizuri kuweza kuangalia huyo mtu kile ambacho kinamfanya akakwambia hivyo ndo nini. Kwa sababu pia anapokuonyesha ni kana kwamba we hufikirii, yeye ndiye anafikiria on your behalf. Hapo nafikiri kwamba kuna tatizo kubwa sana, na kama mtu hawezi akakuamini ya kwamba hata unaweza kuwa mahali labda kwa wiki moja ama wiki mbili bila kuonana na bado huo uko sawa, inamaanisha kwamba huyo mtu kuna vile ambavyo atakuwa very controlling na kuingie swala la kidikteta.
Anataka kukufuata.
Ujipate katika ndoa ambayo anataka kujua unakohoa mara ngapi, unafanya nini na mambo mengine mengi.
Hata karibu hataki kujua ndoto zako usiku ziko vipi, unaota aje, unaota na kina nani?
Na ndoto zako, umeota na nani? Mbona unaota na huyo jamaa? Ni vizuri sana hapo kuweza kuangalia ndivyo usije ukaingia katika huo mtego. Lakini kama vile ambavyo nimewekeza ni kwamba ni siku 6 zimesalia kwa sababu ya kongamano ambalo limeandaliwa wiki kesho.
Yeah. Oh yes. Breaking the Limits Conference.
Yep.
MBCI pamoja na Nairobi East Bishops, Pastors and all gospel ministers. Next week 20th to 26th.
Yeah.
Imebaki siku 6 peke yake.
Ndo hiyo.
So kuanzia 20th tutakuwa tunapatana pale Ruai,
Muhuri Muchiri Stadium.
Muhuri Muchiri Stadium.
There you go.
Tutapatana pale kwa kongamano la Breaking the Limits Conference.
Yeah. I really want you to attend this conference. I really want you to go for this conference.
Huko Ruai.
Kwa sababu hata mimi nilienda LD. I want you to go for this one.
Okay.
So our listener and our viewer, msipomuona huyu huko,
Mimi nakuanga wondo.
I want you to go, alafu raushwa ikuje huko na mimi nikae studio kidogo.
Hapana.
Ni nini wewe?
Ah, we, wacha tusiseme hivyo sasa hapa.
So Kanja will also be in attendance. Now, ati ni tarehe 20 mpaka tarehe 26, sio?
Yeah, 20th. Yeah.
That means ni kuanzia Monday all the way mpaka Friday. Na kama vile ambavyo unaona ni kwamba kuna ibada kila leo kuanzia saa 3 asubuhi all the way mpaka saa ngapi?
Yeah.
Mpaka saa 12 jioni.
Yeah.
Na pia Friday kutakuwa kuna kesha
Yeah, Friday kesha from 9:30 p.m.
9:30 p.m.
Yaani hiyo itakuwa ni moto. Hiyo nayo ukimiss.
Itakuwa ni fire.
Kama uko Ruai ama hata kama uko mbali, you can travel as early as now.
Yeah. I tell you.
Uendange na mapema. Kwa sababu sio tu ya watu wa Ruai, hii ni ya kila mmoja.
Yeah. Exactly. Na kesha itakuwa kuanzia 9:30 p.m.
Yes.
Lakini pia kuna Sunday rally.
Yeah.
You know, this is what is also unique about this particular conference, ni kwamba pia kutakuwa na Sunday rally baada ya kuweza kushiriki ibada kule ambako utaweza kushiriki.
From Yeah.
Ikifika saa 8 adhuhuri, basi watu wote wataweza kukongamana katika uwanja huu wa Muhuri Muchiri Stadium Ruai.
Mm-hmm. Yes.
Na sasa unajua Sunday rally hii ni kama ndo kilele kabisa cha kuweza kutamatisha this particular conference, na the theme ni imetolewa kwenye kitabu cha Biblia Mika 2:13, the one who breaks open the way will go up before them.
13.
The one who breaks open the way will go up before them.
Before them.
Na mtumishi wa Mungu nani?
Apostle John Kimani William mwenyewe atakuwa pale, kwa hivyo ni vizuri.
Yes, atakuwa pale.
Do not miss this one.
Oh yes.
Alafu ujue it's interdenominational. Hii sio ya watu eti wa hii church, sio ya Kingdom Seekers, sio sijui ya church gani.
Yeah. Yeah.
Hii ni ya kila mtu. Church ni unaendanga, hii ni yako kila mmoja, na ujue it's free and open to all.
Yep. Exactly.
Hakuna mtu atakuitisha pesa zako.
Yeah.
Najua Wakenya wanapenda vitu vya bure. Sasa hii ni ya bure, huyu usikose.
Free and open to all. Na pia itakuwa inside the very mega tent kama vile ambavyo umeona hapo.
Yes.
Na kuja kwa sababu Mungu wetu anapenda sana ibada na wakati ambapo anainuliwa. Kwa hiyo watu wa Ruai na maeneo ya karibu, na pia watu ambao wako katika sehemu ya kaunti ya Machakos upande mmoja, nafikiri kwamba pia na upande upi mwingine, I think imetaja kuna vile ambavyo nafikiri kwamba pia na Kajiado, Kiambu, wote wale na pia kutoka Nairobi, wote wamekaribishwa pale.
Yeah. Kajiado, Kiambu, Murang'a.
It's going to be amazing from Monday all the way mpaka Sunday, na mambo yatakuwa ni shwari shwari kabisa, wakati ambapo sasa ni saa 4 asubuhi ya leo.
Yeah.
You got something else to say apart from the argument we had here about Mato and Dayo?
Sasa si unaona mimi nilikuwa right all through.
You are not right. We agreed that probably God did not want them to end up together.
Lakini alianza na kusema Diana hakufanya makosa. Anyway,
Hakuna hata Mato
Mato alifanya makosa.
alifanya makosa gani?
Mato is not patient, is not a patient man.
So he should have waited for how long?
Kama unapenda mtu mngojee.
Someone who is not even communicating. Do you want us to go back there?
Hebu tusirudi hapo, lakini kama unapenda mtu unafaa kuwa na patience na yeye.
Inawe.
Love is patient.
Can I tell you something?
Yes.
The dilemma that we'll be having tomorrow.
Kesho.
The dilemma that we'll be having tomorrow.
Kwa tega sikio. Kwa tega sikio.
Kwa sababu ndio itatubeba kwa the topic of conversation.
Oh yes. Yeah. We're waiting for it.
Let me tell you, and that dilemma is only a man of God who can tackle it.
Okay.
I know Wednesdays ni siku ya biashara, but tomorrow, well, it is something to do with business and tithing.
Yeah. Tutakuwa yes. Business and tithing.
So ukishasikia tithing hapo, then we need a man of God to come, because sijui kama hiyo tutabishana na wewe ama itakuwa aje.
Yes.
But the dilemma that we'll be having tomorrow is only a man of God, kama vile ambavyo tumeona leo, atatusaidia kuweza kujua. Kamiti remains to be my very good name. Enjoy the rest of your viewing. Na pia wewe mtazamaji, not mtazamaji, msikilizaji, usikilizaji mwema kabisa.
Msikilizaji.
Na Mungu anakupenda, Mungu anatupenda, ni Mungu mzuri, ni baba, na si baba tu, ni baba ambaye anatuwazia mambo yaliyo mema. Hadi hapo kesho, kwa heri.
Nami naitwa Lily Kanja. Thank you so much for tuning in tangu tulipoanza pale asubuhi ndani ya MBCI TV and Radio. Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji, God bless you so much and may you have a blessed day. Shalom.
Bye.